Shalom, shalom, mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Majira haya ninataka tuongelee habari ya dini. Dini ni nini au dini ina maana gani? Dini ni njia ya mwanadamu aliyojiwekea kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Unapoona mtu yoyote ana dini, iwe ni Uislamu, iwe ni Ukristo, iwe ni dini yoyote ile ambayo wameweka dini na kanuni zao na desturi zao ili kumwabudu Mungu au kumtafuta Mungu. Nataka nikwambie maana ya dini. Dini ni njia aliyojiwekea mwanadamu kumtafuta Mungu. Nikwambie kitu cha kweli kwamba dini haiwezi kumbadilisha mtu. Ukiwa na dini yako, kuna watu leo wanang'ang'ana, hii ni dini ya babangu, hii ni dini ya mama yangu, hii ni dini ya babu yangu, lakini ukiangalia matendo yake hayaendani kabisa na tabia za Mungu anazozitaka. Lakini anang'ang'ana, mimi dini yangu ni hii hapa, mimi hii dini waliacha baba zangu. Siku zote dini haiwezi kumbadilisha mtu. Siku zote dini haiwezi kabadilisha maisha yako. Siku zote dini haiwezi kabadilisha tabia ya mtu. Kitu ambacho kinabadilisha tabia ya mtu ni Mungu mwenyewe anaposhuka ndani ya mtu na kumfanyia ukarabati. Na ndio maana Mungu alipoona wanadamu wanapotea, wameng'ang'ana kwenye dini za baba zao na mama zao, ikawalazimu Mungu ashuke aje na wokovu wa kweli kupitia Yesu Kristo aliye hai, Mungu mkuu. Kwa ajili gani? Kwa sababu aliona watu wanapotea, aliona watu wameng'ang'ana na dini lakini hawafuati kanuni za Mungu vile Mungu anataka. Ndio maana akaja na kitu kinachoitwa wokovu. Wokovu unasimama hauchangamani na dini ya Uislamu, wokovu hauchangamani na dini ya Ukristo. Wokovu ni kitu ambacho kiko private. Kama ni Muislamu ukitaka kuingia unaingia kupitia wokovu. Kama ni Mkristo pia ukitaka kuingia unaingia kupitia wokovu. Unasema kwa ajili gani ninaongea hivi? Kuna watu leo wanasema ni Wakristo lakini hawatendi mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Ndani yao wokovu hawana. Ndio maana Mungu akaja na wokovu, akaja na kitu kinaitwa wokovu. Yesu Kristo ndio wokovu wetu. Ukisoma kile kitabu cha Marko 16 mstari wa 16, maandiko yanasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa unaona hapa asemi kwamba aaminie kuwa Mkristo ataokoka, hapana. Aaminie kuwa dini fulani ataokoka, hapana. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Kitu ambacho naongelea ni wokovu. Wokovu umejitenga uchangamani na dini yoyote. Kwa hiyo ukitaka ukutane na Mungu, wokovu ni njia ya Mungu kumtafuta mwanadamu, lakini dini ni njia ya mwanadamu kumtafuta Mungu. Kwa hiyo utachagua wewe ufuate wokovu ambao ni njia ya Mungu akupate mahali ulipo, au utachagua dini ya babu yako na babu yako ili umpate Mungu, kwa sababu dini inaweza ikakuongoza mahali ambapo hukutarajia. Ukitaka kupata wokovu wa kweli, mtafute Mungu aliye hai. Utafute wokovu, ushike wokovu, mkubali leo Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tangu hapo utaanza kuona maisha yako yanabadilika na maisha yako yanakombolewa. God bless you, Mungu akubariki. Mahali popote pale ulipo, ni muda wa kuokoka, kufuata wokovu na sio dini. Dini siku zote ni njia mwanadamu kumtafuta Mungu. Unaweza ukamtafuta Mungu mwanadamu na ukamkosa Mungu. Mungu akutafute wewe, simama kwenye njia ya Mungu ili Mungu atakapokuja akukute kwenye njia yake, akuchukue ili uende kwenye uzima wa milele. Mungu awatunze na watakia wakati mwema.